Kuna kiumbe mdogo anayefanana na simba wa ardhini, lakini hana makelele wala majivuno. Anaitwa nungunungu. Wengi humwona tu wakipita usiku, lakini hawajui kuwa ndani ya mwili wake mdogo kuna siri ambazo zimewashangaza wanasayansi kwa miaka mingi. Leo nitakuambia hadithi yake. Hadithi ya mnyama asiyejulikana na wengi, lakini ana nguvu za ajabu zinazoweza kumfanya aishi hata kwenye mazingira magumu kupita maelezo. Nungunungu ni mnyama anayependa kutembea usiku, anayeishi kwenye misitu, mapangoni na maeneo yenye majani mengi. Mwili wake umefunikwa na miba mikali zaidi ya 30,000 ambayo hutumika kama silaha yake ya kujilinda. Tabia zao za kawaida ni watulivu na wapole, hawapendi vita kabisa. Usiku wanakuwa macho wakitafuta chakula kama mizizi, matunda na magome ya miti. Wakihisi hatari, hutetemesha miba ili kutoa sauti kali ya onyo. Uzao wao. Nungunungu hubeba mimba kwa takriban miezi 3. Kwa kawaida huzaa kitoto kimoja au viwili. Cha kushangaza, watoto wanapozaliwa, miba yao inakuwa laini, kisha huwa migumu ndani ya masaa 24. Wazazi huwa makini sana kulinda watoto dhidi ya wanyama wanaowawinda. Miaka yao wanayoishi. Nungunungu anaweza kuishi miaka 12 hadi 15 porini, na akipewa uangalizi anaweza kufika hadi miaka 18 mpaka 20. Nungunungu ni miongoni mwa wanyama wachache wanaopatikana bara la Afrika. Kama umejifunza jambo jipya leo, niambie kwenye comment. Usisahau kunifollow kwa hadithi nyingine nyingi zaidi za wanyama, maana safari bado inaendelea. Na kama umefurahia, basi share ili na wengine wajue siri za mfalme huyu mdogo wa usiku.